Asante, naitwa Mheshimiwa Aladwa. Nataka kushukuru Rais pamoja na Bishop kwa hii siku ya leo, pamoja na mbunge wetu wa Dagoretti North Mheshimiwa Elachi. Kwa heshima tu kwanza nataka kujua, kwa sababu Rais, sisi mlikutana na ndugu yako Raila na mkakubaliana mambo mbili tatu. Nataka kwanza kwa hii kanisa, wale ma MCAs wa ODM wako hapo wasimame. Hii inakuonesha sisi hatu pretend mambo yako. Hatuta pretend. Hawa ni wajumbe wa ODM wakiongozwa na Ematok, na tumesema na tunakubaliana Nairobi hatuta pretend, tujifiche huko na wewe unakutana na rais wetu huko, tutakuwa na wewe bumper to bumper. Kaeni chini. Hata speaker ni wa ODM. Si ni kweli? Mimi niko hapa kwa mwaka mpya 2025 na mambo matatu. Rais, ya kwanza, wewe tu make sure baba amekuwa EU chairperson next month. Hayo mengine wale wanaongea mawimbi tawapita nao. Sisi mlikubaliana na baba, mimi ni chairman wa ODM. Tunasikia wengine wakiongea, hiyo ni maoni yao. Sisi tuko kwa broad based government 100%. Tuko na mawaziri watano wa ODM, Joho, Oparanya, Mbadi, Wandayi na mama ambao ulipatia Aspul kutoka Turkana wakapata waziri. Ma ODM CS wako hapo. Rais aliwatangaza, wakateuliwa, wakaapishwa. Kwani sisi hatujui hiyo maneno? Ni mawaziri wa UDA. Oparanya alikuwa deputy party leader, Joho alikuwa deputy party leader. Watu wetu wako ndani ya cabinet, tutakuwa hapo rais. Hapo ndo tuko. Ya tatu, tuko na mama wa mama hapa county, simama Catherine. Huyo ndiye amesimamia wa mama wa ODM county mzima hapa. Na sisi tumekubaliana na ODM county Nairobi, sisi tutakusupport. Tuna pretense hapa, tutakuja kupretend hapa na pale. Wewe ukitaka kutufukuza tufukuze basi. Hao ni ma ODM MCAs, ulikaa na rais, wewe ndio unaenda kupigia Raila kura hapa. Kenya mzima ni wewe president. Tutakuwaje wajinga bwana? Pole Bishop. Hatuwezi kuwa wajinga. Rais ndiye ana kura ya Raila AU Ethiopia 20 hiyo next month. Ni kweli ama ni uongo? Rais ametembea kila nchi mpaka anakutana wengine kwa pool, wengine kwa tent, wengine wapi. Pigeni Raila kura. Jemeni, tutadanganyana? Rais, hatuko hapo kwa kudanganyana, tuko hapo kukusupport na tutakusupport. Ya tatu, lazima rais aheshimiwe. Kama amefanya mazuri ni mazuri, mabaya ni mabaya. Saizi kila mjumbe amepata 58 million, hata mimi kutengeneza madarasa. Alafu mnataka kusema hapa tukuje seme rais akikuja tujifiche? Hatutajificha. Hata kutuita usiku tutakuja. Nakumbuka wakati wa Matiba na Shikuku. Shikuku alienda saa ngapi State House? Usiku, si ndio? Sisi tutaenda usiku. Rais, tuite any time. Sisi ndio watu wako. Na ya mwisho, nataka utembee Nairobi. Umeenda Siaya, ukakuwa na Museveni na baba, umeenda Kakamega. Sisi tukienda Kakamega tunafukuzwa. Sisi si Waluhya huko. Tukienda huko Jaluoni wakina Kajwang' wanafukuzwa. Hao nyinyi ndio Nairobi. Sisi tuko wajumbe 17 na governor na senator na women rep. Fanya tour ya Nairobi, watu wajue wewe uko ndio president. So mimi ule anataka kunifukuza ajaribu, lakini nataka kusema rais lazima aheshimiwe. Watu waache kwenda kwa TV kutukana rais kusema tu huo ni one time president. Wewe wacha baba kuwe president next month, mtajua mjui. Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Chairman amesema hajasema? Chairman akisema tunafanyaje?